Mimi. Ile Pwani FM jina lile nimelipatia mimi mwenyewe. Pwani FM. Nikienda nikawa pale nikafundisha vijana kazi, kina marehemu pamoja na kina Chizuga Darwesh, Mungu amrehemu. Wote wale walikuwa wanafunzi wangu, kina Hoka, kina Aisha Sagaf, kina Ambia Hirsi. Tofauti ziko kubwa sana, wajua sasa vifaa vya kisasa. Sisi tulikuwa vitu hivi tulikuwa hatuna, tulikuwa na yale mashine ya kucheza sahani, santuri zile na Ampex zile zilikuwa tukiseti tape zile, tukitaka kufanya editing mpaka tukae na vijembe na gamu tukate tepu. Sasa mambo yote ni mambo ya kompyuta haya. Kazi inakuwa rahisi, bora uwe na makini tu. Bora uwe na makini, akili yako yote ukija hapa uwe kwenye akili hapa. Mtoto wangu hakuna hata mmoja alipata fani hii ya utangazaji. Lakini kuna mtoto wa ndugu yangu Aisha Sagafu, yeye ndio yuko kwenye hii fani ya utangazaji. Hii kazi ukitaka win wale wasikilizaji wako au watazamaji wako, ni mpaka uwafanye kila siku unapokuja kazini uwatumikie vizuri, uwafurahishe, manake upate na ile wamekwambia nini katika ile feedback, ujue na wewe wale wasikilizaji wako wataka nini au watazamaji wako wanafurahishwa na nini. Unajaribu kila ukija unawafurahisha zaidi, ndio sasa wewe unakuwa bado wanakuweka tu, wanakuweka wewe uko juu kwao. Najivunia huu ndiye mamangu, ndiye babangu. KBC naipenda sana. Kwa raha zangu hoye, Radio Taifa hoye, Sauti ya Mkenya hoye, Pamba roho, bebwa bebwa.